Kutana hapa, nini kitatokea katika dakika 90 za mchezo huu? Ni mechi ya ligi kuu ya NBC ndani ya Meja General Isamuhyo. Ni uwanja ambao JKT Tanzania wamekuwa wakifanya vizuri kwa kipindi kirefu na vibe na mzuka wa kutosha, wakiamini wanaweza kufanya vizuri zaidi katika mchezo huu. Msimamo ambao JKT Tanzania wapo katika nafasi ya tatu wakiwa na jumla ya alama 10, huku kwa upande wa TRA United wapo Najim Magulu captain kwa upande wa JKT Tanzania, Nasri Kombo ni captain kwa upande wa TRA United, nyota wa zamani wa Mtibwa Sugar Ahmad Ali, mmoja ya makocha wa kileo ambaye pia anaunda safu ya benchi la ufundi la kikosi cha Taifa Stars. Kipenga kimesikika. Karibu sana Meja General Isamuhyo, karibu sana Dar es Salaam, karibu sana kushuhudia mchezo wa ligi kuu ya NBC, JKT Tanzania dhidi ya TRA United. Tuone jaribio hili, ameongezeka David Bryson. Bryson tengenezwa wa watu wanne. Omari Gonzo yuko langoni, Chobwedo yuko pale, Konate Fode pia, Konate Fode amebabatiza Fode Konate. Mara jaribu kunyosha Karabaka na kula chuma na ucheza tena kwa kichwa David Bryson. Amejaza cross ndani kule, amekamata golikipa Sospeter Bajana, amepita, ameonyesha Salum Khamis, cross imejazwa ndani, inajibiwa kwa kichwa. Bado Bajana katika nafasi, Karabaka, Karabaka! JKT Tanzania wamegomea kulipa kodi, wamewakomalia TRA United, wanaonyanyua mashabiki wao ndani ya Meja General Isamuhyo. Kichapo cha kizalendo kinaoneshwa ndani ya Meja General Isamuhyo. Alipitishiwa pasi na Bajana Sospeter, akanyosha kwa guu lake la kushoto. Saleh Karabaka ni mchezaji ambaye hahitaji muda na nafasi, ukimpa muda amepitishwa tena mpira, lakini dakika 90 zinamalizwa na mwamuzi Ali Mnyupe kutoka Morogoro. Ni mchezo wa ligi kuu ya NBC ambao ulikuwa navuta ni kuvute, ulikuwa ubora wa aina yake. Joel Noel Amonome ameruhusu bao moja, bao pekee la mchezo huu.